Harambee, tunaua nyoka
Na mayai yake.
Na mayai yake.
Harambee, tunaua nyoka
Na mayai yake.
Na mayai yake.
Harambee, tunaua nyoka.
Na mayai yake.
Na mayai yake.
Guza Riggy G,
Guza stima.
Gusa stima.
guza Riggy G.
Guza stima.
Gusa stima.
Tuko hapa katika headquarter yetu ya DCP hapa Milimani siku ya leo. Kwanza tukiambia party leader wetu asanti sana kwa sababu ya upendo alio nayo katika kaunti hii yetu ya Nakuru. Tumefurahia ushirika wake na upendo na heshima kubwa, manake siku ya Tuesday aliungana na jamii ya marafiki wake wale waliopotelewa na mtoto wao, akakuja kuungana na jamii hiyo, na sisi tukaungana na yeye katika sherehe hizo za kuaga mtoto huyo, mazishi huko Lale, na vile vile akajitolea kuweza kupitia katika maeneo tofauti tofauti ya Njoro constituency akisalimiaga wananchi wakaaji wa eneo hilo, na pia kuuza sera ya chama yetu ya DCP na vile vile ku enhance muungano wa United Opposition Alternative Government Alliance katika eneo letu. Na tunasema kwa niaba ya chama na wakaaji wa maeneo hiyo yote, asanti sana kwa party leader wetu kwa kukubali kuwa na nafasi hiyo, akastahimili jua, akastahimili mvua, na vile vile kurudishia shukurani za dhati wakaaji wa maeneo hayo ambapo walipitia kutoka huko Lale, Naichi, Kihingo, Maushe, Mau Narok mpaka mwisho wa Rami, kwa kujitolea na kujitokeza kwa wingi kumlaki, kumpigia duru na vigelegele ya furaha na upendo, kumupokea the truthful man who is our party leader. Nasema asanteni sana sana. Na mimi kama deputy chairman, tukiandamana na wale officials wengine wa chama, tunataka kusema wale ambao kwa sababu ya masaa na hasa party leader wetu alikuwa amekuja for a particular cause ya kuungana na jamii ya Dr. Kiongera, ambapo watu wa Egerton, watu wa Njoro, watu wa Elburgon na maeneo pale yale ingine yote ya Njoro constituencies, Njoro constituency na zile constituencies zingine ambazo yeye na wale viongozi wengine wa United Opposition hawajapata nafasi katika eneo hili la Nakuru County, kama Rongai, kama Molo, kama Kuresoi North na South. Yeye alituambia tuwaeleze ya kwamba bado anapanga na wale viongozi wale wengine wa United Opposition, na watakuja, na wakati watapanga kulingana na diary yao, ofisi yetu ya DCP tukiungana na wananchi na viongozi wale wengine ambao ni wazalendo wa nchi hii tutawajulisha. Kwa hivyo hamjaachwa, nafasi yenu inakuja. Jambo lile lingine ningetaka kusema ya kwamba mimi wakati nilianza siasa watu walikuwa wananiita Mwangi Manyanga, sasa wananiitaga Bazuu. Na mimi nataka kusema vile mimi najua viongozi na wanasiasa, kazi yao ni kustahimili, kazi yao ni kuvumilia, kazi yao ni kusikiliza bila kukasirika, sababu ukikasirika utaangusha amri 10 kama vile Musa aliangusha amri 10 akakosa kufika Canaan kwenye wana wa Israeli walikuwa wanaelekeshwa. Nahuzunika sana, naadhibika sana, nashangaa vile rais wa jamhuri yetu tuliyemfanyia kampeni, watu wakajitokeza, mahasla Wakulima, wasomi, viongozi wa kanisa, wachanga kwa wazee, tukampa nafasi, tukamwajiri kazi ya kuongoza taifa hili letu. Imefika wakati mpaka watoto wa mama, wazee na vijana wanachangaa kwa sababu ya matamshi ili anatoa. Hiyo matamshi ya matusi ya aina hiyo inakuaga wale wazee wamefikisha miaka 80. Inakuaga wazee wale wanaitwa baba mara ya pili. Lakini ni aibu sana sana sana. Rahisi kuambiaga watu wengine wamenona, ati watu wengine wanataka kwenda gym, ati wengine wananyaba na hajawahi enda kwa mkutano yao. Hiyo ni aibu sana. Vile vile ni makosa sana kwa rais kuwaga na double speak, kuwekelea watu maneno ambayo si ya kweli. Na hali hiyo ndiyo jambo inafanya kila siku aanguke, kila siku Wakenya wakae mbali na yeye, kwa sababu wamejua tangu mwanzo yeye aliongea maneno ya hustler, akaongea bottom up, akalete watu kutenganisha, akasema maneno ya dynamic dynasty na hustlers. Na hali wakati watu walikuwa na matarajio makuu sana kwake, yeye alipofukishwa akawekwa katika ikulu, akapewa panga ya kulinda nchi yetu, the symbol of power, akageuka the hustlers, akageuka akasahau na wamama mboga. Sasa ile mambo imebakisha na ile inayofanya Wakenya wote waseme uongozi wake na administration yake ni one term.
One term.
Ni hayo mambo ambayo ni ya kunyima wale watu wengine heshima. Tuliona Rais Moi. Rais Moi alikuwa anatusiwa, anaitwa hata ni jogoo na imekuwa mzee na itashijwa, lakini yeye alivumilia, alivumilia kwa sababu alikuwa anajua alikuwa na contract na Wakenya. Na sasa sisi tunasema namna hii kidemokrasia, tunataka Wakenya wote waishi kwa umoja na amani, and especially our county which is cosmopolitan. We want all of us to live in peace and harmony. But what we are saying, Kenyans have realized ya kwamba they are the employers of all the leaders, starting from MCAs to the seat of the president. And we are saying we employed him. He has not lived the mandate. He has not been telling the Kenyans the truth. He has spoiled what he found. And I believe when I was in the council, we were saying that the council is not a profit-making body. Its work is to collect revenue and give it back to the people in form of services. The mandate that we gave Ruto was not to spoil this country. It was to take care of what he found from the previous leaders who were holding that position before him. But to our disappointment,
Disappointment.
what he has done is to finish whatever he found in this place. Parastato zote zile alikuta ni kuziuza. Alikuza system ya elimu ikiwa mzuri ni kumaliza. Alikuta system ya ukulima. Even the five pillars that made our forefathers to fight the colonial rule, to fight poverty, to give shelter, to take care of our nation, what he has done, ameharibu kila kitu. And I want to repeat what my party leader said. Kwani wewe Rais Ruto unataka utajiri kiasi gani? Unataka utajiri ya mtu binafsi? Unataka utajiri ya nchi hii yetu? Unataka kumaliza? Kwani wewe unatakaga hata wakati utatoka kwa hiyo kiti utahama uende kwa nchi ingine, ama kuna island umenunua ambayo sisi hatujui? Lakini la kufurahi ni kwamba hata ukimaliza kila kitu, hata umalize watu wote, Hautatumalizia hewa, kwa sababu hii hewa ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunakotaka kukwambia ya kwamba sisi tumeuliza watoto wetu na watoto wa watoto wetu na hata wale wazee na wamama na vijana, ngao yetu na mkuki wetu na ushindi wetu ni kura. Hatuna nguvu ingine, lakini zaidi ya hiyo yote kuna Mungu mbinguni ambaye anatuangalia. Na wiki itakwisha, mwezi itakwisha, mwaka itakwisha, na sisi tunakwambia tulipokupigia campaign na tukawekea kura, tutapiga campaign ya United Opposition Party leader ule ambaye atachaguliwa na wale wengine, ili tuseme wewe upelekwe Sugoi uone uongozi ule ambao ni wa Kenya, wa wazalendo, wa nationalist, na wale watu watatufanyia kazi, tukumbuke kama wale viongozi waliokuwa hapo mbele. Kwa hivyo aibu, aibu, aibu kwa maneno ile inatoka kwa mdomo yako. Lakini sishangai sababu nasema wakati wa kifo cha nyani ukifika, miti yote inateleza, miti yote inateleza.
Inateleza. Inateleza.
Uongozi wako na wale watu wote mnaongoza nao, si tunasema tutaua nyoka na mayai yake, tutaua nyoka yake.
Na mayai. Na mayai
Wale wote ambao walisupport financial bill yenye matokeo yake ilikuwa kuua watoto wetu na kufanya abduction, wale wote ambao wamekuwa wakifuata blindly uongozi wako, wale wanakaa juu ya miti wakule, wakule kwako na waende nyumbani. Thank you very much.
I'm Grace Momanyi, and I want to say that this is a regime of government that has left the world with mouths open. It is to enter in the Guinness Books of Records of a sitting president who has stooped too low to a level of a villager, even a worse off level, because none of us who would think that an elected president can really discriminate with abusive words some tribes and accuse them of eating their farm produce, accuse them on family ties, accuse others on social ties. We expect that he's a president of all Kenyans, and he should be in the forefront to respect the law and the status of this country. It is very uncouth, Mr. President. It is uncalled for that you can call Kenyans names, insinuating that you are targeting individuals who are born of families, who are born from societies and from communities. It was unexpected. Every Kenyan expected you to address legal matters and affairs that are affecting this country. There is a lot to be done from your docket as a president in salvaging this country from poor medical facilities like Kenyatta Hospital. We expect you to step out clean on matters of Nairobi Hospital. Education has collapsed, and it is a shame that Kenyans have no good education, whereas even our universities are sinking in bankruptcy. And this is a time that every Kenyan expected you to salvage the Kenyan economic situation, where even the young people, the Gen Z, are committing suicide each and every day because of poverty, stress, and distress. But rather than that, you are daring enough to stand on road campaigns at this juncture and even declare matters that do not matter carelessly on people and even on Kenyan politics. I want to say as a woman leader that it has hurt women of this country, it has hurt women leadership of this country, and we are really perturbed by what you did as a president, and you owe women of this country an apology because you have abused people's children, you have abused people's husbands, and it is very bad. Rather than you addressing the national matters, you are stooping too low to family circles. I want to say that you did wrong.
We have condemned you with all the strongest words possible, that you have gone out of your reign as an elected president of this country. And how I pray that because God of heaven is present, he just blesses this country with a change. And that is why we are saying, what come may, you are one term.
One time.
You and your government, you are one term. We have to take you home for us to get sanity in this country.
Tunaua nyoka
Na mayai yake.
Na mayai yake.
Harambee, tunaua nyoka
Na mayai yake.
Na mayai yake.
Kuza Riggy G.
Guza stima.
Gusa stima.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Hivi karibuni tumeona matamshi mabaya sana yametoka kutoka kwa mdomo wa mmoja ambaye ni rais anaitwa William Samoei Ruto. Kama chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru, tunasimama imara na party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua. Tumeona William Ruto akienda katika maeneo ya kule katika Western, tumeona akienda katika maeneo ya Narok na sehemu nyingi akimtukana party leader wetu Rigathi Gachagua ya kwamba aliua, sijui aliua msichana fulani, sijui wa Dedan Kimathi. Hili ni jambo la kushtua sana, kwa sababu hicho kitendo ambacho anamshtakia party leader wetu, ambayo ilienda kotini na sio party leader wetu alipelekwa kotini, ilitendeka kabla hata party leader wetu akuwe deputy president. Na swali langu nauliza rais wetu, kwa nini wewe ukiwa unachagua deputy party leader ulienda ukachagua mtu ambaye ulikuwa unasema kwamba ni murderer? Ulikuwa unajua kwamba huyu ni murderer, ndio kwamba unamchagua deputy party leader? Hii ni aibu sana. Na sisi kama official wa DCP kaunti ya Nakuru tunasema hivi, hatutakubali party leader wetu apakwe matope. Na ukitupa mshale wa usiku tutarudisha vile vile kama vile ambavyo umerudisha huo mshale. Sisi hatujasahau mwaka wa 2007 pale katika Kiambaa, wewe mwenyewe umeshtakiwa katika ICC, ulihusika na mauaji katika kanisa ya Kiambaa. Watoto wa mama walitupwa mpaka walemavu wakachomwa katika kanisa ya Kiambaa. Hatujasahau mwaka wa 2020, 2024 wakati wa finance bill, wakati ambapo vijana Gen Z waliinuka ili kupinga mambo ya finance bill. Tunajua kwamba niko na register hapa ya wale vijana waliuliwa wote. Hii ni register kuanzia ule wa kwanza kote kwenda register inaenda mpaka huku mwisho. Hatujasahau wale waliuliwa wakiongozwa na Rex Masai. Hatujasahau akina Eric Shieni, Denzel Omondi na Chris Kitonga, kati ya wale waliuliwa katika nini finance bill. Pia hatujasahau wale waliuliwa na wakatupwa katika ile inaitwa nini Kware Massacre. Hatujasahau pia vile ambavyo kulikuwa na Githurai Massacre. Rais William Ruto, unapomwelekeza kidole Rigathi Gachagua, ujue kuna vidole vitatu vinakuelekeza. You are guilty as charged. Na mimi ningependa parliament hii ambayo iko saa hii, haraka iwezekanavyo muweze kuleta impeachment motion against the president, because we suspect there is something wrong katika akili yake. Na katiba inasema kwamba ikiwa the president ako na kasoro ya akili anaweza tolewa katika mamlakani. Na sisi tunasema kwamba hatutakubali, hatutakubali. Na I am telling the president, 2027 tutakapoenda uchaguzi tarehe 8 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 8 kufikia jioni saa 12, DCP will be the strongest political party in Kenya. Na Rigathi Gachagua huyu ambaye unamkejeli, unamtukana, wakiwa na Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, wakiwa pamoja kama alternative government, they will form the next government. Na wewe William Ruto, hatujasahau faili yako ya 2012 ile ya ICC haikufungwa, ni wale mashahidi waliuliwa uliwa uliwa ndio wakaweza kufunga hiyo faili. It will be revived, na haya mambo yote yamefanyika katika hii miaka mitatu 400 imetendeka. You are going to answer for those charges. Thank you.